Ripoti ya maisha ya kila mmoja wetu. Ni hapa ndipo ambapo utatupa maelekezo ya kutatua changamoto mbalimbali tunazokuwa nazo, hasa zile tunazozileta kwako. Katika kanisa hiki ndipo utakapojibu sala zetu na maombi yetu mbalimbali ambayo tunakupelekea wewe kwa imani kubwa. Kwa sababu unafika kwa mara ya kwanza katika sehemu hii, tunakuomba wewe mwenyewe sehemu ya baraka kubwa kwa kila mmoja wetu anayeingia na kutoka mahali hapa, ili katika hayo yote kwa hakika sala zetu zipate kibali na kukubalika mbele zako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Niwaalikeni kwa muda wa ukimya kidogo, kila mmoja aseme mbele ya Yesu wa Ekaristi haja ya moyo wake au nini anataka kumwambia. Karibuni. Baada ya muda huo, sasa tumtolee maombi ya jumla Yesu wa Ekaristi. Ee Yesu Ekaristi, nakuomba uendelee kuliimarisha, kulilinda na kuiongoza imani ya Kanisa Katoliki. Ee Bwana,
Tunakuomba utusikie.
Nakuomba Yesu Ekaristi, umbariki Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, maaskofu wote, mapadri wote, mashemasi, wakatekista na wote wanaoshughulikia neno lako katika kanisa lako. Ee Bwana,
Tunakuomba utusikie.
Yesu wa Ekaristi, tembelea katika familia zetu, bariki wanafamilia, bariki mipango yao, bariki kazi zao, bariki na kila kitu ili ziweze kuleta tija na ufanisi katika maisha ya kimwili na kiroho. Ee Bwana,
Tunakuomba utusikie.
Yesu wa Ekaristi, unatambua tunao wagonjwa wengi, wapo walioko hospitali, lakini wapo walioko nyumbani. Tuko na mapadri wenzetu wagonjwa, tunakulilia kwa ajili yao, uende ukawaguse kama vile ambavyo kwa imani yule mama aliyekugusa akapata kupona, ndivyo ambavyo sisi tuna imani kuwa ukiwatembelea kwa imani na ukakugusa wewe kwa sakramenti yako ya mwili na damu wapate kupona. Ee Bwana,
Tunakuomba utusikie.
Tunaiweka na kuikabidhi parokia yetu katika huruma yako kuu. Endelea kuangalia mapadri, waamini wote, wafungamanishe katika kifungo cha amani, umoja na upendo, wakiwaza na kupanga kwa pamoja na kuamua yote kwa pamoja. Ee Bwana,
Tunakuomba utusikie.
Watembelee sasa wote ambao wako pembezoni au wote wanaokumbwa na hali ngumu ya mahangaiko ya kiroho na kimwili, ya kisiasa na kwa namna yeyote ile. Nenda ukafungue vifungo hivyo, uwape uhuru, uwape amani, uwape furaha, na wewe ndio uwe mtetezi wao wote. Ee Bwana,
Tunakuomba utusikie.
Sisi wana wako wa Tanzania tunakukabidhi nchi hii ambayo sasa inaingia katika uchaguzi mkuu. Wewe utuchagulie viongozi wema na watakatifu ambao watakuwa tayari kulinda maslahi ya walio wengi, kukubali kufanya majadiliano, kukubali kukosolewa na kukosoa pia, ili nchi yetu iweze kukua na kuendelea kwa amani na upendo. Ee Bwana,
Tunakuomba utusikie.
Wabariki wote watakaohusika katika uchaguzi, bariki na kila mmoja wetu ili hayo Yote yafanyike kwa mwongozo wako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Na sasa tunakukabidhi ndugu zetu marehemu wengi wengi sana, ni jeshi kubwa lililotangulia. Wapo ambao walipita katika parokia yetu hii ya Makole, wametoa mchango wao, wametoa uinjilishaji wao na sadaka zao nyingi. Na marehemu wote wana familia zetu tunaowakumbuka na wale wengine wote ambao labda kwa namna moja wamesahaulika, hao wote tunaomba wapate uzima wa milele huko kwako mbinguni, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunaomba hayo yote kwa kupitia wewe Yesu wa Ekaristi, faraja na amani ya roho zetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Umewapa mkate utokao mbinguni. Tuombe. Ee Bwana Yesu Kristo, umetuachia katika sakramenti ya ajabu ukumbusho wa mateso yako. Basi twakuomba utujalie kuyaheshimu hivi mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate kuona daima ndani yetu mafaa ya wokovu wako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Yesu Kristo. Nipende kumshukuru kila mmoja wenu kwa kushiriki haya mafumbo yote makubwa ambayo tumeyafanya mpaka sasa. Na kwa hakika tuendelee kuwaomba wana Makole wote, umeendelea kutumia nafasi hii huku mbele huku, usisogee sogee sana. Ukisogea kuna kama una shukrani yoyote ya kutoa imewekwa pale mbele pale, kuna kisanduku pale cha kuweka shukrani. Ukimaliza kwa amani zote, wewe nenda, usinyanyuke nacho, kinabebeka sasa hivi, hakijasimikwa. Usinyanyuke nacho, utanyanyuka na sala za watu na mahangaiko ya watu ya kutese. Wewe yaachie hapo kwa sababu ya Kristo, na Kristo atajua afanye nini na hayo mambo yote. Nimshukuru kila mmoja wenu, na Mungu huyu tuliyemuweka yeye awaguse na kuwabariki ninyi nyote. Karibuni sana. Asante.